Sisi tumekuja kwako. Huyu ni afisa wangu kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu. Basically yeye sasa ndio mtaalamu pale ambaye anasaidia kwa waratibu wote on daily basis. Sisi wengine tunakaa tu ofisini, lakini huyu kama ni afisa anatekeleza kwa
Ni ex SUA.
not sure, no.
Ni watu wa kwetu. Eh?
Okay.
Okay.
Pia mnaingia hata katika kutekeleza baadhi ya vitu kwa vitendo. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho hata mwanafunzi akisoma hapa anaona kuwa ni kweli anafanya minds on, hands on.
Yeah.
Kwa hiyo najua vitu vingi vinafanyika SUA, najua na Prof VC tunaongea vitu vingi. Nilimwahidi tukutana Dar es Salaam, nikamwambia nitakuja kwako kutembelea, lakini nimekuja kutembelea kwa mgongo mwingine wa lishe.
Sawa.
Kwa hiyo nimebahatika kuwapata watu wapya. Nina interest na ndugu yangu hapa, anaweza kueleza tulikutana wapi, lakini nina interest naye.
Sawa. Ah, sawa sawa.
Lakini nimesikia kwa hapa mnafanya biotech, si ndio?
Ndio.
Na katika kuulizia tu nishawahi kupanda kwangu vile viazi vya nini? Vya lishe. Kumbe nasikia chimbuko lake ni hapa.
Yeah, sawa kabisa.
Na nasikia kuna maharage, kuna nini.
Vingi.
Nimekuja gari dogo lakini nitaangalia ubebaji wa baadhi ya vitu ambavyo vinadhalika.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kuja kuangalia utekelezaji wa afua mbalimbali za lishe.
Sawa.
Huku viongozi wangu mkitambua sisi sio kisiwa, tunakwenda na mkakati wa kidunia ambayo dunia mzima tumekubaliana kuwa ifikapo mwaka 2025 mambo haya ya lishe duni, kufanyaje, sio ukondefu, kufanyaje, yote haya yaishi. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tunafanya. Mpaka wakati mwingine sera tunajaribu kuboresha, sheria tunajaribu kuboresha, tunatoa guidelines nyingi za kutosha, zote zitekelezwe kwa ajili ya kufikia malengo haya. Lakini pia tuna private sector nyingi ambazo zinafanya kazi kwa pamoja. Na sasa tunashukuru hata vyuo vyetu hivi vinafanya vitu ambavyo ni vizito kama mnavyotuchangia kwa hiyo.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tumekuja kujifunza kutoka kwenu.
Karibu. Ingia ndani kabisa utakuta hata lebo zetu, unaenda milimani huko ndani. Utakuta tu SUA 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 SUA. Kwa hiyo tunahangaika na watu.
Safi kabisa.
Na ni wale watu nasema watu wa chini.
Safi kabisa.
Wale wa Tanzania kabisa wazalishaji.
Yaani kwa lugha ya mtaani unasema ndio wapiga kura.
Kwa hiyo I strongly believe impact yetu ipo hata kama hatupigi kelele sana, lakini it is there.
Hasa SUA.
Yeah.
Yaani hasa mimi nasisitiza hasa SUA.
Kwa hiyo tupo kabisa, we are still here na impact yetu kwenye nchi itaendelea kuwepo. Kwa sababu katika wimbi la unemployment watu tunaofundisha sisi angalau wana kitu cha kuanzia.
Safi.
Wana kitu cha kuanzia na believe itaendelea kwa miaka mingi ijayo. So long as population inazidi kukua, watu wanazidi kuongezeka, hawataacha kula. Uchumi ukizidi kuwa mkubwa, wataanza kula quality food. Kwa hiyo itakuwa beyond kula na kushiba, watu watataka wale majani ya kutosha, mboga za majani za kutosha, protein ya kutosha. Kwa hiyo mheshimiwa, sisi tupo na bado tuko nguvu ya kutegemea kwenye nchi. Nashukuru.
Tumepanga kuonyesha namna ambavyo SUA inachangia katika masuala haya ya lishe, na kwa kutambua hilo, SUA ina idara mahususi ambayo inaitwa sayansi ya lishe na stadi za mlaji. Sasa tutakachofanya, wataweka wasilisho fupi sana la miradi ambayo inaendelea inayohusiana na lishe, ambayo aidha tunaifanya sisi wenyewe kama watafiti, lakini pia tunaweza kuwa tunafanya kwa kushirikiana na asasi mbalimbali za kiraia au taasisi zingine za utafiti.
Unga ambao ni uko tayari kutumika kama inavyoonekana katika picha pale, na hatua iliyopo sasa hivi ni tumeshapata mchanganyiko ambao unafaa na sasa tuko katika hatua ya utafiti sasa ili kulisha ya watoto na kupima matokeo yake katika utapiamlo. Kwa hiyo ni tafiti bado inaendelea, lakini tayari imeshaanza kuonyesha matokeo chanya.
Yeah. Tarehe ya leo ya 21 mwezi huu wa 4 mwaka 2022 nimetembelea mkoa huu wa Morogoro kuja kuangalia Utekelezaji wa afua mbalimbali za lishe ambazo zinatekelezwa katika mkoa huu. Kimsingi mkoa huu wa Morogoro ni mkoa wakilishi tu, nia ni kuangalia kwa Tanzania mzima utekelezaji wa afua mbalimbali za lishe katika kutekeleza mipango ambayo imeainishwa kwenye mpango wa pili wa lishe wa kitaifa ambao umeanza mwaka huu mpaka mwaka 25. Katika vitu ambavyo vimenisukuma nije kuangalia hapa, kimsingi nakuja kuangalia maeneo manne ambayo yana changamoto ambayo tunayaangalia katika lishe. Nakuja kuangalia hali ya udumavu, lakini pia ukondefu, lakini pia viriba tumbo, lakini pia nitakuangalia hali ya ukosefu wa madini muhimu katika vyakula vyetu. Na nimejaribu kutembea katika maeneo matatu hivi au manne. Nimeangalia maeneo ambayo wanatengeneza vyakula hasa vya wanga, lakini baadaye wanaongeza hivi virutubisho. Na mashine hizi wana ushirika mkubwa sana na hii taasisi ya Sanku ambayo ndio inatoa hivyo virutubisho pamoja na hizo mashine, na hatima yake unazalishwa unga ambao una virutubisho. Lakini kingine nimekuja kwenye chuo chetu hiki kikuu, chuo cha SUA ambacho ni chuo cha kilimo, na nimepata kupokelewa vizuri na uongozi wa chuo, na kabla ya kwenda kuangalia maeneo ambayo shughuli hizi za kilimo wanafanya, nilipata kupitishwa kwenye taarifa ya utekelezaji wa shughuli hizi. La msingi nimeshuhudia jinsi gani ufugaji wa kisasa wa samaki ambao kimsingi samaki wale hatima yake watakuwa na lishe bora kutokana na huduma ya chakula ambayo wanapewa iliyo bora, lakini pia aina ya vifaranga ambavyo wanavitumia ni wanazalisha wenyewe kisasa, na hatima yake wanakwenda kwenye mabwawa ambayo wanafugwa kisasa. Pale nimeona aina ya tilapia na pia nimeona kambale ambao wanafugwa kisasa. La msingi ambalo nimejifunza zaidi kuwa mahitaji ya vifaranga vya samaki ni kubwa mno kwa nchi yetu hii ukilinganisha na uzalishaji ambao unafanyika hapa. Na taarifa nilizopewa kuwa oda za samaki vifaranga kwa Tanzania, kwa hapa SUA ni kubwa mno kuliko hata uzalishaji wao. Ndiyo maana nikatoa wito kwa chuo chetu kikuu cha SUA kujipanga kimkakati ili waweze kuongeza uzalishaji wa vifaranga bora ambao vitasambaa Tanzania mzima hii ili kuongeza upatikanaji wa samaki, na ambayo kimsingi tuna mahitaji makubwa sana ya protini ambayo watoto wetu, lakini pia kina mama wajawazito na wale wenye mahitaji ya protini wanaweza kupata kama ni chanzo cha protini kwa kutumia samaki ambao wanazalishwa kisasa kwa mbegu safi. Lakini pia nimepata kuja kutembelea mashamba darasa ambayo kimsingi wamejikita sana kwenye horticulture, kilimo kile ambacho kina mboga mboga, kuna nyanya, kuna bilingani na kuna aina hiyo ya mboga mboga. Nimepata kuelekezwa hapa kuna kitu anaita PASI AIC Center, nikimaanisha kuwa PASI ni taasisi ambayo ni ya private, lakini AIC ni ushirikiano wa chuo hiki kikuu, ni kama ni agro business ambayo ndani yake wanafanya sasa, wanafundishwa vijana ambao wana umri kati ya miaka 18 mpaka 35 ambao wanatokea sehemu yote ya Tanzania hii. Wanakuja hapa wanakaa kwa muda wa mwaka mmoja, ambao wanafundishwa jinsi gani ya kulima kisasa, wakianzia kujua aina ya udongo, aina gani ya mazao wanaweza kulima, lakini pia wanafundishwa kwa vitendo kwa kufanya. Kwa hiyo kila kijana anachagua aina gani ya zao la kulima. Kwa hiyo anasimamiwa kulima na analima, lakini pia wanamwezesha shughuli ile kwa fedha za mradi, lakini yeye baadaye anawajibika kwa mafunzo anayopewa kutafuta masoko, anatafuta soko mwenyewe na anauza mazao yale, na baadaye anapata fedha. Hatima yake baada ya kupata fedha, wanaangalia kiasi ambacho ametumia katika uzalishaji na faida na kiasi ambacho amekizalisha, na baadaye wanapata faida. Ile faida inamsaidia yule mwanafunzi sasa kwenda kujiendeleza maeneo ambayo ametokea. Mimi natoa wito tu kwa chuo chetu kikuu cha Sokoine. Nimeona mambo mazuri sana ambayo yawezekana Tanzania hii au Watanzania bado hawayafahamu. Kwa mfano, nimetembelea mabanda haya ambayo kimsingi ni mabanda ambayo mengi yako zaidi ya 40 yako hapa, na nimeona jinsi gani wanavyozalisha. Nimeona kuwa kitu hiki kama kikitangazwa vizuri, Kikaeleweka vizuri na kila halmashauri wakaona kuwa hii ni fursa ya kuwekeza katika kilimo, najua vijana wetu wengi wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 35, hii kwao itakuwa ni fursa kubwa ya kuondoka katika maeneo ya kusema hatuna ajira na kujiajiri kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo nimetoa tu wito wangu kuwa wapate nafasi ya kujitangaza kama taifa kwa shughuli kubwa ya muhimu ambao wanaifanya, ili taifa wafahamu kuwa kuna mambo mazuri ambayo SUA wanafanya. SUA sio sehemu ya kupata maarifa tu, hapana, hata kujengewa ujuzi ambayo ndio changamoto kubwa ambayo tunayo kwa vijana wetu, kukosekana kwa ujuzi ambao ungetumika katika uzalishaji. Kama nilivyoanza kueleza mwanzoni, tuna changamoto ya lishe kwenye baadhi ya maeneo. Lakini kwanza niwapongeze sana mkoa wa Morogoro kwa sababu taarifa za mwaka 2018-19 mkoa wa Morogoro ulikuwa wa 25, manake kama ni wa pili kutoka mwisho. Lakini kama mkoa walijipanga, baadaye wakaondoka. Sasa hivi tunavyozungumza mkoa wa Morogoro wapo kwenye tano bora kwa kufanya vizuri kwenye afua mbalimbali za lishe. Sasa kwa mkoa wa Morogoro wana faida kubwa ya uwepo wa chuo hiki. Nacho chuo kikuu cha SUA kimejikita katika kutekeleza shughuli au afua mbalimbali za lishe, ikiwemo uzalishaji wa samaki ambao una protini ya kutosha, ambayo kimsingi watoto na akina mama wajawazito, nikizungumza watoto under 5, wana uwezo wa kupata lishe kubwa kwa kutumia samaki ambayo upo. Lakini pia kuna changamoto kubwa ya ulaji wa hizi mboga za majani au aina yote ya horticulture products ambaye SUA sasa wanalima kwa kiasi kikubwa, ambaye hii sasa inaongeza upatikanaji wa vitamin A na vitamini zingine ambazo ni changamoto katika lishe hapa kwetu. Lakini pia SUA ni watafiti wakubwa wa kuangalia aina gani ya vyakula watu wale.